Na dada hapa nataka nimuulize, je, dadangu ni kitu gani ambacho kwanza majina yako unaitwa nani?
Naitwa Upendo Fidelis.
Ndio, Upendo Fidelis. Ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo kwenye somo la leo?
Kitu ambacho nimejifunza kwenye somo la leo, nimejifunza kwamba tunatakiwa tuwaheshimu wazazi, tunatakiwa tuwajali wazazi wetu ili tupate baraka za wazazi, kwa sababu baraka za kimungu tumefundishwa kwamba zinaanzia, yani zinatokana na baraka za wazazi kwanza. Inategemeana na mahusiano yetu pia sisi na wazazi wetu.
Lakini pia unawaambia nini watu ambao wanatutazama sasa hivi, ambapo wanatutazama kupitia YouTube channel yetu?
Nataka niwaambie kwamba sawasawa na somo la leo, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwapende, haijalishi wametufanyia nini wazazi wetu, lakini tuwapende kwa sababu wao wamebeba pia dhamana ya maisha yetu. Kwa hiyo tuwaheshimu na tuwapende, tuwapende baba zetu wa kiroho, yani wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili, wote tunatakiwa kuwapenda na pia tunatakiwa kuwatii.
Tunatakiwa kuwatii wazazi wetu, wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili, wote tunatakiwa kuwatii. Haya ni maneno ya upendo. Asante sana dadangu.
Nashukuru pia.
Asante sana, shukuru. Alikuwa ni mmoja kati ya muumini mwenzangu ambaye anapatikana hapa ndani ya Ngurumo ya Upako, Mbeya City Church. Tumezungumza naye kuhusiana na ibada ya leo na somo la leo ambalo limefundishwa na mchungaji Richard Yanga, lakini pia ninaye mtu mwingine pia ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili kujua ni kitu gani ambacho wamejifunza kupitia somo la hii leo, ambapo nakwambia ni Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 6, ambapo nakwambia ni mwisho wa mwezi kabisa. Tumepata somo zuri kama hili hapa ambapo tumefundishwa utii kwa wazazi wetu, na tunapoendelea kuwa watii kwa wazazi wetu, milango yetu inazidi kufunguka, milango yetu ya baraka inazidi kufunguka. Na hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi unaweza ukaendelea kumtii mzazi wako pasina kikomo, kuwasikiliza wazazi wako, haijalishi mzazi wako ni kichaa au mzazi wako ana ulemavu wa aina gani, yani au ana ulemavu wa akili, ni mgonjwa, bado huyo ni mzazi wako, yeye ndo kakuleta duniani. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wetu pale wanapohitaji msaada wetu, tuwe kipaumbele sana kuwasaidia. Tuwapende wazazi wetu, tuwatunze, kwa sababu hii hapo inaweza ikawa ndo ufunguo wa baraka zetu sisi hapa. Asante sana, lakini pia nakwenda kuzungumza na mtu mwingine ili tuendelee kupata information zaidi. Je, ni kitu gani ambacho wamejifunza kupitia ibada ya siku hii ya leo?